Iwe jua iwe mvua ndiyo kauli mbiu sasa hivi katika mechi ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kila mtu anisubiria kwa hamu kubwa kweli kweli. Hii ni ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Mambo vipi mtazamaji wa channel hii ya Rich Sport? Matumaini yangu uko salama kabisa, nami pia niko poa. Mambo yanaenda barabara kama kawaida. Hakikisha kwamba katika YouTube channel yetu ya Rich Sport umebonyeza ile neno subscribe, ile neno jekundu litabadilika kuwa na kuelekea kuwa meusi, lakini pia bonyeza kengele na turn on notification, utakuwa mjanja kila siku. Na pia usisahau kuniachia comment hapo chini, uniambie kama wewe ni Mtanzania, niambie unatoka mkoa gani, na kama haupo Tanzania upo nje ya nchi, niambie unatokea nchi gani, nami pia nitaweza kuja kukujibu. Lakini pia uniachie comment hapo chini, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko ambaye nao Richard Sanga aka Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around kuhusu habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Kumbuka kauli mbiu sasa hivi wanasema hapa wana Yanga kupitia msemaji wao, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amesema iwe jua iwe mvua. Hii ni kuelekea katika mechi ya klabu bingwa barani Afrika CAF, yani nazungumzia Yanga dhidi ya Al Hilal. Leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuliwakilisha ile hapa ambayo lime happen this time around na limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ni msemaji wa klabu nzima ya Yanga, amezidi sana kupiga mwingi na wengi wameenjoy by the way anachokifanya. Juu kama ndivyo ambavyo unaona ni CAF akasema iwe jua iwe mvua. Chini pembeni kunaandikwa ni Yanga ambapo dhidi ya Al Hilal katika Benjamin William Mkapa. Huu ni uwanja. Pia akasindikiza na maneno haya, nisikiza kwa makini. Akasema twendeni tukashangilie kibabe la mabingwa wa nchi hii wa sasa hivi na wa muda wote. Tanzania hii hakuna aliye juu yetu, sio kwa mataji wala one all one. Inapokuja hesabu ya kufungana wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Yes, nimeona mahali wamesema heti tuwaige Manyonyo kwa kutumia ile kauli ya kwa Mkapa atoki mtu. Nauliza swali, kwani kauli ile aliitoa nani? Mwenye kauli nipo kwa wananchi na nimekuja na iwe juu iwe mvua, iwe jua iwe mvua. Na hii biti ishanata tayari kuiga huko kwio labda tupige tuige kuwanga na moto uwanjani. Nyie vipi bana, mna tatizo la kuchapia nini? Ndegele si akasema iwe jua iwe mvua. Chini katagi Bugatti ambaye ndio jina lake la utani. Sasa hiyo kupitia katika ukurasa hii wa Instagram. Hii ni dongo wazi moja kwa moja kwenye upande wa Manyonyo FC. Hapa si nyingine bali ni timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Naizungumzia Simba Sports Club chini ya rais wao, namzungumzia Mo, lakini pia namzungumzia mkurugenzi wao, namzungumzia Babla, huku msemaji wao ni meneja wa mawasiliano, namzungumzia hapa Ahmedally. Mambo yamezidi ku happen this time around kuhusu masuala mazima ya kihabari, huku nakupa habari zenye takriban 100%. Leo amezungumza kitu ambacho kime happen this time around. Namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Nakumbuka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022 tutaenda kukiwasha katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kumbuka hii ni klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga wakiwa wanaibuka kidedea kwa magoli 9 kwa sababu wamewazidi magoli wa timu zote za hapa Afrika, huku ikiongozwa na rais wa CAF, namzungumzia Patrick Motsepe. Mambo ni makubwa kwelikweli na wengi wakiwa na enjoy by the way mambo yanavyozidi kwenda, na wengi wamekuwa wakifurahi kwa sababu kila harakati zinahitaji mpango na mkakati katika swala zima la kimpira, huku Haji Sunday Manara akiwa anaikingia mgongo timu yake ya wananchi licha kwamba kufungiwa amepewa kufungiwa, lakini pia ikasemekana wazi kwamba amefunguliwa. Zote ni kudra za Mwenyezi Mungu, huku hakikisha kwamba anapambana na imradi kurudisha heshima kubwa katika nchi lakini pia katika taifa lake la Tanzania, huku katika timu yake ambayo inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Jina lake la Instagram anapenda kujiita Amil_88. Amezidi sana kupiga mwingi katika masuala mazima ya kimpira na kila mtu anafurahia the way mambo yanavyozidi kwenda. Kumbuka Yanga imezaliwa mwaka 1935. Tumeshakwisha kutamatisha ndani ya klabu bingwa barani Afrika mechi kati ya Zalan FC dhidi ya Yanga ambayo ilijengwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Yanga wakiwa nyumbani, lakini Yanga wakiwa ugenini, lakini pia Zalan FC wakiwa nyumbani. Hii ni mara baada ya CAF kuzungumza na uongozi wa Tanzania kutaka uwanja wa Tanzania wachezee mpira kwa sababu kwa uwanja wa kule South Sudan ni unatia huruma kwelikweli na vumbi la kutosha. Sasa wakaamua kuchezea katika nchi ya Tanzania. Sasa mbali na hapo, mechi ya marudiano ilirudiwa tarehe 17 amini mwezi wa 8 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ilikuwa ni Yanga dhidi ya Zalan FC, ambapo ilicheza katika uwanja ule na walitoka na goli 5 by the way, lakini pia mwanzo kutoka na goli 4 ikawa goli 9. So moja kati ya watu ambao wanaongoza na magoli, lakini pia timu ambayo inaongoza magoli hapa Afrika inazungumzia Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935. Kila mtu anafurahi the way mambo yanavyozidi kwenda, na Hajimanara yeye anahakikisha kwamba anaikingia mgongo timu yake, anahakikisha kwamba anaicontrol vilivyo. Kauli mbiu sasa hivi ya kutoka Yanga, iwe jua iwe mvua, kwa maana kila kitu iliwalo na liwe, basi liwemo tu kwa Mkapa, basi magori yatachapa kibao kwa kweli. Al Hilal ndivyo ambavyo watajongea jongea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika tarehe 10 na tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kila mtu anasikilizia issue takaje, watu watajaza kadha wa kadha. Mashabiki wa Yanga wanaenda katika issue kubwa ya klabu bingwa barani Afrika, huku upande wa Simba unasikilizia mechi yao itakaaje. Lakini pia kwa Yanga shamla shamla zimeshakwisha kuanza na kila mtu amekuwa akikingia mgongo na kila mtu amekuwa anapata fursa kubwa ya kuhakikisha kwamba anakingia mgongo timu yake. Kumbuka tarehe 8 mwezi wa 10, save date hapa ni siku njema kwelikweli kwa wananchi, kwa sababu wanaingojea siku ya baraka kwelikweli kuhakikisha kwamba wanapata magoli kibao kwelikweli na kila mtu anaingojea kwa wakati wake. Sasa ndivyo ambavyo ndugu yangu hapa Hajimanara amejaribu kuikingia mgongo Yanga mapema kabisa ili kuhakikisha kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa magoli yatakuwa kibao kweli kweli. Na msemaji wa klabu nzima Yanga anamzungumzia Hajimanara aka Bugatti ashaanza kukingia mgongo. Sasa weka mashabiki wangu ndani ya Rich Sport, na comment yako chini, una mtazamo gani katika swala hili la mechi hii? Utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Mimi naitwa Screen Protector. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko wa Mbele Now. Screen Protector alikuwa on air. Kisha kwamba umesubscribe kwa wengi, umeshare, ume like, umecomment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.